Ninaitwa Flaviana Charles. Mimi ni mkurugenzi wa shirika la haki za binadamu na biashara Tanzania, au kwa Kiingereza tunaita Business and Human Rights Tanzania. Lakini pia ni partner kwenye law firm inayojulikana kwa jina la Julius Law Solutions and Associate iliyopo Masaki, na nimeamua kugombea nafasi ya urais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika au Tanganyika Law Society. Na mwaka huu nimechukua fomu, nimeamua kuchukua fomu kwa sababu nyingi, lakini baadhi yake ni kwa sababu naamini kwamba ninaweza kuongoza, nina kitu cha kuweza kuchangia katika maendeleo ya chama changu cha wanasheria. Lakini pia ninaamini ya kwamba mimi kama mwanachama wa Chama cha Wanasheria Tanganyika ninawajibika pia kurudisha au kutoa mchango wangu katika maendeleo ya chama changu cha wanasheria Tanganyika. Lakini pia nimeona kuna changamoto mbalimbali. Changamoto ndani ya chama chetu ni nyingi. Kuna changamoto nyingi sana ambazo zinakikabili chama chetu cha wanasheria Tanganyika. Na nipongeze tu kwanza kwa kuanza kwa juhudi ambazo zimekwisha fanyika mpaka sasa. Ukiangalia kwenye strategic plan yetu au mpango mkakati wetu, utaona kuna mambo mengi yametekelezwa. Na ukiangalia kwenye sheria yetu utagundua kwenye ile sehemu ambayo ina objects au ina objective, utagundua kuanzia sehemu ya kwanza mpaka 4 au 5 kuna vitu vingi sana ambavyo vimekwisha fanyika. Lakini ukianzia ile sehemu ya 5, zile sehemu 4 zilizobaki, utakuta kuna changamoto nyingi. Lakini niseme mimi kwa nini nimeona hizo changamoto au ni changamoto gani ambazo nafikiria kwamba nataka nizitatue nikipewa nafasi hii ya urais katika Chama cha Wanasheria Tanganyika. Changamoto ya kwanza ambayo nimeiona ni kubwa na ndio inakabili chama chetu na imekabili kwa muda mrefu ni changamoto ya uhaba wa fedha au ukosefu wa fedha. Chama chetu kinakabiliwa na uhaba mkubwa wa ukosefu wa fedha, na ndio maana tumekuwa tukitegemea vyanzo viwili tu vya mapato ambavyo ni michango kutoka kwa wanachama, lakini pia kutokana na CLE fees au ada ya CLE. Kwa hiyo unakuta kwamba wanachama wanajikuta wameelemewa sana na hii michango au hizi ada, kwa sababu maisha ya chama yanategemea kutoka kwao. Kwa hiyo na vyanzo vingine vichache ni kutokana na wafadhili ambavyo pia haviko sustainable. Kwa hiyo nikawa mimi kama mgombea wa urais naamini kwamba nikipewa nafasi hii nitaweza kuja na vyanzo mbalimbali vingine vya pesa ambavyo vitapunguza mzigo mkubwa wa ada kwa wanachama, lakini pia vitapunguza mzigo pia wa ada kwa wanachama ambao wameingia ni wapya. Kwa hiyo wanachama wote ambao tunalipa ada, naamini kwamba tukiwa na vyanzo mbadala vya fedha vinaweza vikasaidia sana kupunguza huu mzigo ambao wanachama wanaubeba kwa ajili ya kuchangia uendelevu au ukuzi au makuzi ya chama chao. Lakini jambo lingine ambalo naliona ni kwamba tuna vyanzo vingine vingi ndani ya chama chetu ambavyo tukivitumia vizuri vinaweza vikaleta fedha ambayo itakifanya chama kiweze kujiendesha chenyewe bila kutegemea sana michango kutoka kwa wanachama. Kwa hiyo na changamoto hii imekuwepo kwa muda mrefu, na naamini kwamba nikiingia nikipata urais basi nitatumia fursa zilizopo ndani ya chama ambazo ni nyingi sana, ambazo tunazo na tunaweza tukazitumia hizi kuweza kupata fedha ambayo itaendesha chama. Kwa sababu tukisema tutegemee pesa kwa ajili ya mikutano mikubwa, pesa za wanachama kwa ajili ya kuendesha mikutano yetu tulionayo, pesa za wanachama kwa ajili ya kuhakikisha tunawalipa wafanyakazi, inakuwa ni mzigo mkubwa sana kwa wanachama. Na of course tunaweza tukasema kwamba hawa secretariats wanaweza wakalipwa na fedha kutoka kwa wafadhili, lakini vipi kuendesha maisha ya wanachama, kuendesha mikutano yetu, lakini pia kukutana na mahitaji mbalimbali ya wanachama ambao wanakuwa nayo. Kwa hiyo tatizo hili limekuwa ni kubwa, kwa sababu kama chama hakina uwezo wa kuwa na fedha yake yenyewe au kinategemea wafadhili, hivyo vyanzo haviko sustainable. Lakini pia ukitegemea sana kutoka michango ya wanachama, wanachama wanakuwa na mzigo mkubwa sana, wanashindwa kukabiliana na wenyewe wakati huo huo na wenyewe wana changamoto mbalimbali. Lakini pia kuna changamoto nyingine ambayo nimeiona, vijana wetu ambao wanaingia ni fresh, ambao wanaingia kwenye practice, wanaingia kwenye chama. Wengi wao wanaingia kwa mara ya kwanza, unakutana nao hawana soko. Kwanza soko la ajira sio kubwa, hawana ajira. Lakini wengine pia soko kwa ajili ya Kazi zao wanazozifanya, lakini pia kupata wateja, kwa maana ya kupata wateja. Lakini pia kuna tatizo ambalo wanaingia vijana wetu bado hawana mentorship. Ukiangalia mamenta ni wachache ukilinganisha na idadi kubwa sana ya wanachama ambao tunao. Wanachama ambao wanaingia ni wapya ni wengi sana. Kwa hiyo unakuta wale mamenta wanakuwa ni wachache. Kwa hiyo wanakosa hii mentorship ya namna gani ya kuishi katika soko hili la wanasheria au kuishi katika soko hili la ajira. Lakini pia kuna issue nyingine ambayo ni kubwa ambayo tunaiona, wanaingia hawana wengi mitaji, kwa sababu ni wanachama wachanga, wanaingia wanaanza hii kazi, wanaanza practice, lakini hawana mitaji. Kwa hiyo unakuta kwamba wanahangaika, wanakuwa hawana msaada. Na ukiangalia kwenye soko la ajira pia ajira sio nyingi sana ukisema kwamba wataajiriwa. Kwa hiyo wengi wanaingia kwenye soko la kupractice, kuweza kutumia taaluma yao kuweza kufanya kazi za kisheria, kuweza kuwahudumia wananchi. Lakini sasa unakuta soko linakuwa linawakwamisha mentorship, namna gani ya kusaili, kuishi, kuweza kukabiliana na changamoto za masoko na za kupata wateja pia zinakuwa ni ngumu. Kwa hiyo nadhani nikipewa hii nafasi ya urais, nitakabiliana na hiyo kwanza, kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata mentorship ambayo ni nzuri, lakini pia tunatafuta namna gani ya kuweza kuwafacilitate na kuwasaidia kimitaji, ikiwemo kama kuwatafutia hata ikiwezekana wakijiunga pamoja na kuweza kupata mikopo mbalimbali ambao wanaweza kuanzisha kama ofisi zao na kuendelea. Lakini pia tuna institutions zimeanzishwa ndani ya TLS, naamini wanaweza kupata pia ku specialize. Sio lazima wafanye kila kitu. Mtu anaweza kaamua kufanya specialization kwenye eneo fulani na akasaidiwa na TLS kuweza kujikita katika eneo maalum ili kuweza kupata soko katika hilo eneo. Lakini pia tuna kwenye suala zima la kuhakikisha wanapata masoko, kuna fursa nyingi sana ambazo kwa miaka mingi sana sisi kama wanachama wa TLS tumekuwa tuzitumii. Sasa ni wakati ambao sisi kama wanachama kupitia viongozi, kama nitakuwa rais, nitapata nafasi ya urais, naamini kwamba nitatumia fursa hii kuwaonesha vijana wetu wanaoingia au wanachama wetu wapya wanaoingia kwenye soko kwamba fursa ziko wapi na namna gani wanaweza kutumia hizo fursa zilizopo kuweza kupata ajira, lakini pia kuweza kufanya kazi katika mazingira ambayo ni mazuri na kupata fedha za kuweza kuwaendesha au kujikimu katika maisha haya ya wanasheria. Kwa hiyo naamini kwamba tukitumia fursa zilizopo na kuwafungulia wanachama wapya fursa zilizopo, tutaweza kuwasaidia hao wanachama kuweza kuingia kwenye soko, kujitengenezea ajira, lakini wakati huo kusaidia nchi kulijenga taifa letu, kwa sababu watalipa kodi, lakini na taifa litaendelea na wenyewe wataendelea na maisha yao. Lakini kuna swala lingine ambalo nimeliona ambalo ni changamoto kwa TLS sasa hivi. Tunaona mzigo wa senior lawyers, wale wanasheria ambao wamekuwepo kwenye practice muda mrefu. Unaona kwenye masuala ya tax compliance kumekuwa na changamoto kubwa sana. Na ukiongea na TRA unaona kabisa TRA wako tayari kuja kwenye meza ya mazungumzo tuweze kujadiliana kuona tunakwama wapi au ni namna gani wanaweza kutusaidia tuweze kutoka kwenye huo mkwamo. Kwa sababu niseme ukweli, wanachama sio kwamba hawataki kulipa kodi. Wanachama wanataka kulipa kodi kwa sababu taifa la Tanzania ni la kwetu na tunataka kufanya vizuri, ku practice vizuri. Kwa hiyo kwa namna hiyo naamini kwamba tukikaa na TRA tunaweza tukaja na suluhu ya kuweza kuona namna gani tunatoka kwenye huo mkwamo, na sisi kama wanachama tunawajibika ipasavyo kwa nchi yetu, lakini pia na sisi hatukwami kwenye practice yetu ya kisheria. Na kuna masuala mengine mengi mengi, nikisema kwenye masuala mazima, ukiangalia kama nilivyosema awali, kwenye masuala mazima ya welfare of the members, wanachama, maslahi ya wanachama, namna gani wanachama wanaweza kusaidia, kwa sababu tunatakiwa tufike mahali wanachama waanze kuona faida ya chama chao, ni namna gani chama chao kinakutana na mahitaji yao, ni namna gani chama chao kinaweza kutatua changamoto zao. Sasa na mpango wa kuja na mipango mbadala au kuwa na mifuko ambayo itawezesha, na hii nimekuwa nikililia kwa miaka mingi sana, nikiwa kwenye mikutano lazima nitoe hii hoja, mara nyingi nimekuwa nikitoa kwamba wanachama, sisi wanachama wa Chama cha Wanasheria Tanganyika tuna mfuko wa kusaidia watu wanapofariki, lakini mfuko wa kusaidia watu ambao wanaumwa au wanapata matatizo wakiwa hayo bado tulikuwa tujaujenga. Lakini nimefurahi kwamba tumeanzisha utaratibu ndani ya chama umeanza. Kwa hiyo naamini kwamba tunakoelekea tutakuwa na mfuko, tutaimarisha mfuko wa kuwasaidia wanachama ambao wanapofika wakati fulani hawawezi tena Kuweza kumudu tasnia ya sheria, wanakuwa wagonjwa, wanakuwa na matatizo mbalimbali, wanakuwa incapacitated kwa namna kwamba hawezi tena kufanya kazi zile za kisheria. Lakini pia kuwasaidia members wetu ambao wanakutana na changamoto mbalimbali za kisheria, lakini na kusaidia nchi katika mifumo mbalimbali ya sheria, hususan kwenye kutunga sheria, lakini kuhakikisha kwamba kutoa comments zetu, kutoa mapendekezo yetu kwenye sheria ambazo zinatungwa, kuhakikisha kwamba sheria ambazo zinatungwa zinakwendana na mahitaji ya wananchi, lakini pia zina observe the rule of law. Kwa hiyo kutoa comment, tumekuwa tukifanya hiyo kazi na natamani tuiboreshe hiyo kuhakikisha kwamba sisi tunakuwa think tank wa kuweza kushape the laws of the country, yani kuhakikisha kwamba sheria zinapotoka basi tunaziangalia, tunazitoa mapendekezo yetu kwa bunge, kwa mahakama, kuhakikisha kwamba sheria zilizopo zinakidhi mahitaji ya wananchi, lakini pia zinasimamia utawala wa sheria Tanzania. Changamoto nyingine ambayo naiona kwa sisi mawakili ni kwamba sasa hivi tunafanya kazi katika mazingira ambayo tunahitaji sana kufanya kazi kwa ushirikiano na TRA kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto kubwa ya namna ya kulipa kodi, lakini na namna ya kutumia zile mashine za EFD. Sasa nikipata urahisi, jambo la kwanza kabisa nitahakikisha kwamba nawahimiza au nawatia moyo mawakili wa TLS kuhakikisha kwamba wana EFD machines. Sasa utaniuliza watazipataje, na wengi bado wanakuwa labda hawana uwezo wa kuzipata hizo EFD machine. Sasa nikipata urahisi, nitakachokifanya ni kuhakikisha kwamba mawakili ambao hawana EFD machines wanakopeshwa zile EFD machines na watalipa kwa utaratibu ambao watakubaliana na TLS. Na sambamba na hilo, tutahakikisha kwamba sasa kwa sababu tuna mashine za TLS, tutawasiliana na mahakama kuhakikisha kwamba wale wadau, watu wengine ambao wanagonga mihuri bila kutoa EFD machines, basi zile document zao zisichukuliwe kama kielelezo, kwa sababu ukiangalia sisi tunalipa kodi, alafu wengine ambao wanagonga mihuri hawalipi kodi wanakuwa ni changamoto, kwa sababu tunachotaka mwanasheria aweze pia kutengeneza hela, kwa sababu akitumia machines na akatoa risiti na zile taasisi mbalimbali za serikali tutaweza kuongea nazo kuhakikisha kwamba hawapokei document yoyote ambayo haina risiti ya EFD machine kutoka kwa mwanasheria. Na hii itasaidia kwamba mwanasheria aweze kutengeneza pesa, lakini pia na serikali kuweza kupata kodi, kwa sababu kwa pamoja tutakuwa tunafaidi, kwa sababu sasa hivi unakuta kuna wengine wanalipa kodi, wengine hawalipi kodi na wagonga mihuri ya shilingi 2000, shilingi 3000. Kwa hiyo wale wanaolipa kodi wanakuwa wanaumia. Kwa hiyo tutashirikiana na hizi taasisi mbalimbali za serikali kuhakikisha kwamba tunaweka mifumo mizuri ya kuhakikisha kwamba hao wanaolipa kodi wanafaidi pia kutokana na jasho lao la kulipa kodi kwa serikali ya Tanzania. Ninafurahi kusema kwamba Tanganyika Law Society sasa hivi ina new strategic plan, mpango mkakati mpya ambao umeanza mwaka 2020. Mimi naweza kusema mpya kwa sababu ndio unaendelea kutekelezwa. Lakini niseme kwamba kwa mpango mkakati tulionao, kama tukiufanyia kazi mpango mkakati huu tulionao, tunaweza tukafanya mambo makubwa sana. Na kama nilivyosema awali, vile vipengele vya kwanza kabisa kwenye ule mpango mkakati vingi vimefanyika kwa uzuri sana. Na nipongeze uongozi na TLS na waliokuwepo, wamefanya vitu vizuri sana. Lakini kuna maeneo ambayo naona tunahitaji kuboresha kwenye mpango mkakati. Na ukiangalia kwenye mpango mkakati wetu tuna masuala mazima ya TLS. Tunahitaji kwanza, jambo la kwanza kabisa kuhakikisha tunaboresha standard za CLE, watu kujifunza, watu kusoma sheria. Kwa hiyo improve the standard of learning environment kwa sheria. Kwa hiyo nadhani kwenye hilo eneo mimi niseme kwamba tunahitaji kuboresha wanachama wetu wafike mahali waweze kufurahia semina zinazotolewa na waone manufaa yake. Na wengi niseme wanachama wetu waweze kuwa na choice. Na hiyo imekuwa ikifanyika, lakini natamani waendelee kuwa na choice wa uchaguzi wa nini wanataka kujifunza. Lakini pia hata learning environment, mazingira ya usomaji. Na moja ya mambo ambayo nilikuwa nasema ni kuhakikisha kwamba ili mtu aweze kufurahia pia hizo semina, mojawapo sio kumpa ada kubwa, fees kubwa. Mtu analipa ada kubwa akifika pale. Kwa hiyo unakuta wengi hawafurahii. Inawezekana wanapenda kujifunza vitu vingi, lakini kwa sababu ya ada wengi wanashindwa kuattend au kuhudhuria zile training zote. Kwa hiyo mimi nasema kulingana na mkakati wetu sasa tunataka kuboresha utoaji wa elimu, hiyo elimu ambayo elimu endelevu ya wanasheria, lakini pia na kuboresha ile viwango vya utoaji wa hiyo elimu. Lakini pia tuna mpango mkubwa wa kuhakikisha kwamba tunahakikisha wanasheria wetu, tunawawakilisha wanasheria Lakini pia kwenye strategic plan hiyo ipo imekaa vizuri kuwawakilisha wanasheria, kuwalinda, lakini kuwasaidia pale wanapopata kutana na changamoto za kisheria. Lakini pia kuna maeneo ambayo tumeyaweka kuhakikisha kwamba wanachama wetu wanafanya kazi katika mazingira ambayo yako salama, ambayo yanawasaidia kuhakikisha kwamba wanafikia yale malengo ambayo wamejiwekea. Ukiangalia pia kwenye strategic plan tuna swala zima la kumiliki mali. Kumiliki mali na kuwekeza. Sasa kwenye hilo eneo ndio nilikuwa naliongelea kwamba TLS tumekwama. Tumekwama sana, na ndio chanzo inawezekana pia cha umaskini au ukata ulioko ndani ya chama cha wanasheria Tanganyika, kwa sababu kama tungeweza kuwekeza ipasavyo, kama tungeweza kuhakikisha kwamba tunakuwa na landed properties, mali za kutosha na kuzigeuza kuwa fedha, nadhani mzigo mkubwa ambao umekuwa ukiwaelemea wanachama wa Tanganyika Law Society ungeweza kupungua. Na ndicho kitu ambacho nataka nikifanyie kazi, kuhakikisha kwamba tunaanza kujipanga kuona tunatumia rasilimali tulizonazo. Kwa mfano tuna jengo hili hapa makao makuu, ili tunaweza tukaligeuza likawa fedha. Lakini pia tuna maeneo ambayo yapo, maeneo ya tuna viwanja Dodoma, tuna viwanja Mbeya, tuna kiwanja Mtwara na maeneo mbalimbali. Tunaweza kuanza kufanya kazi katika hayo maeneo. Na ukiangalia strategic plan yetu pia inaongelea swala zima la kuiwakilisha jamii. Sisi ndio wawakilishi wa jamii. Tunawakilisha kwa njia ya kwenda mahakamani kuwawakilisha, lakini pia sisi tunatakiwa kutoa ufafanuzi wa kisheria, kwa sababu sisi ni professional body. Na kama professional body tuna uwezo, mandate ya kuweza kutoa ufafanuzi wa kisheria kwenye masuala mbalimbali ambayo yanaleta ukinzani katika jamii. Kwa hiyo wananchi wetu lazima waone manufaa wetu, lakini members wetu lazima waone manufaa ya chama chao, wana benefit vipi, na lakini wawe na sense of ownership, umiliki wa chama hiki ni chama chetu, wawe proud na wajue kwamba wawe na sehemu ya kukimbilia wanapokutana na matatizo mbalimbali, au yawe matatizo ya kiprofession, lakini matatizo mengine mbalimbali, wawe na sehemu ambayo wanaweza wakakimbilia na kupata suluhu. Lakini pia nimeona tuna kazi pia kusaidia serikali, kuisaidia mahakama. Ukiangalia strategic plan yetu imeweka vizuri sana kusaidia serikali, kusaidia mahakama kwenye masuala mbalimbali ya kisheria, masuala mbalimbali ya practice of law, lakini pia kwenye masuala mbalimbali ya namna gani ya utekelezaji na usimamizi wa sheria, kwa sababu sheria zipo, lakini usimamizi ni majukumu mengine, na utungaji wa sheria ni jukumu la muhimili mwingine ambayo ni bunge. Usimamizi wa sheria, serikali yetu kuhakikisha kwamba inasimamia sheria ipasavyo. Kwa hiyo naamini katika swala hili sisi kama wanasheria tukijikita katika maeneo hayo na mikakati, tuna strategic plan ambayo ni nzuri sana, ambayo imebeba vitu vyote, maeneo yote ya kijamii, ya kichama, ya members wenyewe, lakini pia ambayo inahusiana na welfare of the members in general. Kwa hiyo naamini kama tukijikita vizuri kwenye hayo maeneo tukayafanyia kazi ipasavyo, naamini kwamba chama chetu cha wanasheria kitakuwa ni chama kikubwa sana Tanzania, lakini pia kitaweza kukutana na mahitaji ya wanachama, lakini mahitaji ya wananchi na mahitaji ya taifa kwa ujumla. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwenye strategic plan kuna maeneo ambayo bado hayajatekelezwa, na hayo maeneo ndio nataka niyafanyie kazi. Na moja, kuhakikisha kwamba chama kinatoondokana na umaskini, kwa sababu unajua ukiondokana na umaskini, maana una uwezo kukutana na mahitaji ya wanachama, unaweza kusaidia wanachama, unaweza kusaidia young lawyers ambao wanapita katika kipindi kigumu sasa hivi, lakini unaweza kusaidia wanachama mbalimbali ambao wanakuwa incapacitated katika maisha yao na kuona namna gani tunawasaidia. Kwa hiyo kuna mifumo mbalimbali, kuna institutions zimeanzishwa ndani ya chama. Ninatamani nije nizitumie hizo institution kuhakikisha kwamba tunatimiza haya matakwa ya wanachama, lakini pia kuhakikisha kwamba tunalijenga taifa letu kupitia sisi wanachama, kwa sababu kupitia utendaji kazi wetu tutaweza kulipa kodi, lakini tutaweza pia kuwasaidia wanachama wetu kufikia malengo yao na kuishi maisha ambayo wanafurahia professional yao. Niwaombe wanachama wa Chama cha Wanasheria Tanganyika, naomba mnipe kura, mniamini. Niamini kwa sababu kwanza nina uzoefu katika uongozi, nimewahi kuwa Vice President wa Tanganyika Law Society, nimeongoza institution mbalimbali, lakini pia nafanya kazi na shirika la haki za binadamu na biashara. Kwa hiyo ninaelewa namna gani tunaweza tukabadilisha fursa zilizopo kuzibadilisha kuwa pesa na kuweza kuwasaidia wanachama wa Chama cha Wanasheria Tanganyika. Lakini pia ni mtu wa haki za binadamu. Kwa hiyo najua kuzingatia sheria na haki za watu, tunaweza tukazipigania haki zetu kwa pamoja na kulijenga taifa letu na kukijenga chama chetu. Kwa hiyo niseme tu kwamba ninaomba kura zenu, sitawaangusha. Na niseme kwamba mkinichagua mimi, mmechagua mtu sahihi Kwa ajili ya chama chenu cha wanasheria Tanganyika. Nipeni kura na mtaona mabadiliko. TLS, united we stand, divided we fall. Twende pamoja tukakijenge chama chetu cha wanasheria Tanganyika. Asanteni.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.